Kosi tukaenda kuangalia dakika,
Black Star walijua kabisa kama Simba wapo unga.
tukizungumza kipindi cha kwanza kuna unyongaji ulionekana leo, kuna mbili za Soa zilikuwa zinaingia, wote watafuta wapite katikati hapa.
Hatari ya Simba ipo kati. Meza kiungo, ukimeza kiungo Mpanzu hawezi kwenda. Mpanzu anasubiri pasi kutoka kwa Fabrice. Chemalone akaona hii nyekundu. Wewe nenda tu baba.
Sitaki.
Asha Mo akasema hapana.
Mimi naenda.
Ah, sio kweli mimi naenda. Umeona alimgusa chini. Wewe pale una fei pale una mabuluu. Ha, una Oscar Kabwit na Elia Mpanzu. Hiyo na National Ahli.
Kabwit.
Kevin Nash leo anachokifanya hagongi sana. Ila alikuwa anaparamia kama anapanda mnazi.
Yaani hapo
Anakupiga Tanganyika jeki afu anakuja juu yake. Yaani Chagamba ile ni penati. Ile ni penati clear kabisa afu ni kadi ya njano.
penalti ile.
Yaani unaweka penati Shamo afu unampa njano.
Na kadi ya njano.
Kipindi cha pili ndo chote, hakuna chochote tulichokifanya.
Ili mradi muda uishe.
Oya. Mimi nilipofika dakika 70 nilichukua tasbihi.
Kampeni yetu ya kuchangia watoto yatima bado inaendelea kama vile ambavyo kila siku huwa tunakutangazia, na nambari ya simu ni 0769 43 49 67. Jina litakuja Hamisi Miraji mara moja, na sio pesa taslim peke yake. Tupe hata kitu ambacho tayari kiko tayari kwa matumizi ya binadamu ama matumizi ya mtu yoyote yule ya kila siku. Niko na Miraji mara moja kwenye kile ambacho mimi na yeye kinatukutanisha kila siku. Leo tukiwa tunakuja kuzungumzia mchezo wa NBC Premier League kati ya Simba dhidi ya Black Star ambao umetamatika muda wa goli 1-0, Simba akiondoka na pointi zote tatu kutoka pale KMC Complex. Kumbuka kwamba stori zangu mimi na Miraji huwa zinawezeshwa na MGN Insurance ambao hao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya makazi, wanakupa bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGN. Ukitaka kuipata kiurahisi, scan QR code hii hapa, alafu unakata bima yako moja kwa moja. Lakini kwa mawasiliano namba zake za simu ni hizi hapa, bila kusahau kwamba makao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Victoria Press, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Na ukihitaji kumpamba harusi wako wa kiume pamoja na kupata mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu, waone Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanapatikana Ilala, Mtwara, Tanga na Arusha, na pale Dodoma wanapatikana Masjid Rafi pamoja na Raha Leo. Miraji mara moja, Che Guevara.
Oya we, alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Off kwako Chagamba na familia yako, umefurahi.
Ndugu yako na kina Mbeshi.
Huyu ankali, huyu ankali, ankali.
Tuzungumze mchezo ambao tumetoka kuutazama muda sio mrefu. Mmecheza Simba, mmecheza dhidi ya Singida Black Star. Tumeona mambo mengi mle ndani, lakini kwanza baada ya vikosi kutamatika uliniambia kwamba mchezo unaweza kaisha kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza mkapata goli. Na ulichonikumbusha ni kwamba mchezo wa mwisho mnakutana na Singida Black Star, goli lilipatikana dakika 41 na mchezo ule umepatikana dakika 42. Turudi kwenye mchezo, ulikuwa namna gani kwako kwanza? Mimi kabla hatujazungumzia kina HK.
Oya we.
Hatari.
Chidi Benz anasema la familia.
Washaelewa. Washaelewa.
Bwana Chagamba, mchezo ulikuwa mzuri kipindi cha kwanza. Na mchezo ulikuwa na matukio mengi sana kipindi cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha pili matukio ni machache, ila kipindi cha kwanza kuna matukio kama matatu hivi.
Ndio. La kwanza
La kwanza tuingie kwenye mchezo wenyewe.
ulikuwaje baada ya kuona vikosi tukaenda kuangalia dakika?
Black Star walijua kabisa kama Simba wapo unga.
Alijua.
Sasa kama Simba wapo unga, sisi tutulie.
Wali twende nao kwa spidi.
Wala sisi tutulie.
Watachoka tu hao.
Kevin Nasho tulia, sijui unanielewa. Mwanangu Morris Chuku tulia.
So watulia hapo.
Soa tulia, Adebayo tulia.
Zitakuja tu. Ndio.
Amolo tulia. Hatari hiyo. Wakaanza kutulia wale watu.
Ndio.
Wanatoka nyuma kwa mipango, unaona kabisa kwenye midfield walishika.
Taratibu.
Yusuf Kagoma tu wa mwisho, mimi nimekuja kumuona mpira dakika 90 kurusha, nikasema leo kweli balaa.
Ngoja muona kadi. Mbona mimi nimeona amekatakata umeme?
Wewe umeme ukatike leo, kakwambia nani? Wewe umeme ukatike Yusuf Kagoma kwa kuchukua kadi ya njano. Chagamba hatari. Sio unanielewa? Kwa sababu Chagamba wale waliofanya utulivu kwa sababu walijua kabisa kama sisi tupo wiki tumechoka.
Mmechoka.
Tumetoka kucheza fainali ambayo tumetumia nguvu kubwa sana kwenye maandalizi mpaka dakika 90 zenyewe. Na ukija kuangalia fainali yenyewe haijachezwa Benjamin Mkapa, imechezwa ugenini.
Ndio ilikuwa nje.
Maana yake tarehe 26 ndo tumerudia hapa. 26 hiyo wachezaji wamepumzika, 27 wanaenda kufanya vipi mazoezi, wanaenda kukutana na Singida Black Star.
Kocha jana anasema kwamba hamkufanya mazoezi kabisa.
Mimi naamini iko kitu.
Ila mko tayari. Sasa sijaelewa.
Mimi naamini iko kitu. Kwa sababu ni morali, yani kocha kaona kabisa wachezaji wana morali. Sisi mashabiki tumewapigia makofi fainali ilivyoisha, akaona kabisa morali ya mashabiki, wachezaji wataibeba, wataenda kuimaliza mechi. Wachezaji wamefanya kila kitu leo Chagamba. Lakini unaona kabisa wapo wiki.
Kila kitu.
Sijui unaelewa pale kati Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma wamemezwa kabisa na Kevin Nasho, unaona na Morris Chuku.
Wamechoka.
Wamechukua midfield yao kwa utulivu. Piga pasi za mbele, piga pasi za nyuma, piga pasi za mbali, piga pasi za karibu. Morris Chuku huyo anamtuma Adebayo, nenda kwenye maeneo yako.
So anaambiwa tembea, inakuja hiyo.
Anamtuma fullback wake pembeni Molo, nenda kwenye maeneo yako. Sijui unaelewa. Anamtuma Chikei, nenda kwenye maeneo yako. Kwa hiyo Chagamba, ukija kuangalia kipindi cha kwanza, muona utulivu wa Black Star ndio sisi tulichosababisha Chagamba tupate goli. Goli unajua tumepataje?
Aje.
Tumejua kabisa Black Star wamefanya utulivu. Sisi tulijua siku zote watapanic.
Kama walivyopaniki mechi ya mwisho.
Umeona? Hawa hawajapanic, wamefanya utulivu. Na sisi tufanye utulivu. Tunafanyaje utulivu? Hapa kati washatumeza. Tujaribu kupitia pembeni.
Ya pembeni sasa hivi.
Umeona Jean Charles Ahoua njoo utie nguvu kati. Alikuwa anakuja kumsaidia Fabrice Ngoma. Goma lilikuwa gumu. Anakuja chini kumsaidia Yusuf Kagoma.
Kagoma.
Umeona Budo Mutale unaona kabisa akacheza kwenye 60%.
Shughuli ishakuwa pevu.
Anakuja kuisaidia timu kwenye kukaba, anaisaidia timu kwenye kushambulia. Wote wanarudi chini hao kwa sababu gani? Tulizidiwa sana kwenye upande wa kiungo. Umeona Chikei anakuja kuongezeka mtu wa tatu. Umeona kuna Morris Chuku, umeona kuna bwa mdogo pale.
Kina Adebayo anarudi mpaka chini huko kabisa kuchukua mpira.
Si unanielewa? Kwa hiyo goma lilikuwa
Limekuwa tight.
tight. Wale wana watu watatu, sisi tuna watu wawili. Kwa hiyo sasa tulibidi sasa tuongeze tena watu wawili tu, watu hawa wanne kwa watatu, lakini
Wanne. Kwa watu watoke kule washuke huko tena.
goma lilikuwa bado. Sasa wao wakanatushambulia vipi? Wakanatushambulia kwenye mipira ya spidi, kwa sababu wanao watu wa kukimbia.
Watu wakimbia.
Adebayo anakimbia, anaweza akakufinya akaingia ndani akapiga. Unaona alipiga mbili, moja wa utulivu wa Kamara, umeona, moja off target, moja alipiga on target, utulivu wa Kamara.
Mimi muda ule nikasema muda sio mrefu hapa. Nyingine ikagonga kwenye nyavu ndogo.
Nyingine ikaenda kugonga kwenye nyavu ndogo, kwa sababu anajua kabisa mipira ikipita kwenye maeneo, watulivu kwenye kupiga pasi za mwisho, watulivu kwenye kupiga on target.
Unaweka tu.
Kwa hiyo tukamate kiungo, alafu kwenye mashambulizi yetu sisi tunapiga mipira ya mbali. Na ukija kuangalia mipira yote iliyoleta utata kwa Black Star, sio ya karibu, yote ilipigwa mbali.
Ni ya mbali.
Sio neno Chagamba ya.
Mtu anafumwa hivi.
Sasa sisi baada ya kutukamata kwenye kiungo, sisi tukabidi tutulie zaidi. Tunatuliaje sasa? Tunamsubiri Dese akimbie, asisimame sehemu moja, kwa sababu Trabi kashamuini Dese.
Tumtumie huko huko.
Sasa unamkimbia vipi Trabi? Una lazima umkimbie kwa pembeni. Trabi ana spidi sana. Umeona ni beki ambaye anasubiri kugongana juu au chini. Ana akili nyingi sana kwenye mipira ya man to man, yani hapa kwa hapa. Hauwezi ukacheza kwa Trabi. Ila kama una uwezo wa ujanja ujanja kumkimbia, Trabi ni beki ambaye ni mdhaifu sana kwenye mipira. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Dese akimbie. Umeona, akimbie kushoto, akimbie kulia. Na wale walijua kabisa hatari ya Simba ipo wapi? Hatari ya Simba ipo kati.
Wote watafuta wapite katikati hapa.
Meza kiungo, ukimeza kiungo Mpanzu hawezi kwenda. Mpanzu anasubiri pasi kutoka kwa Fabrice Ngoma.
Ngoma ashatia mfukoni.
Anasubiri pasi kutoka kwa nani? Anasubiri pasi kutoka kwa Yusuf Kagoma. Apati hiyo mipira. Umeona sasa nani ambaye anaweza kushawishi kushuka chini tukampa mipira karibu, umeona, au na mipira mbali. Umeona anaweza kushuka chini kabisa. Ni nani? Ni Dese. Ndio maana ukija kuangalia lile goli letu unaona kabisa Dese kama alitokea kati akawaibia akaenda pembeni, alafu ndio ikapigwa ile V. Umeona, na lile goli jua linaitwaje?
Linaitwaje?
Niguse kadi nyekundu niache goli.
Yaani niguse?
Kadi nyekundu niache goli.
Miraji, lakini katika yote pamoja na kwamba wanasema mlikuwa mmechoka, kuna moja alichukua Jean Charles Ahoua akamdashi mtu mmoja kwanza akamfinya afa akapiga out ile.
Hatari sana Chagamba.
Uliona ile?
Kevu ile.
Ile ingeingia wewe
Sasa ile sasa kaipiga kati, inge katika kidogo tu ile.
ndani.
Ile tunaokota.
Lakini Miraji, tukizungumza kipindi cha kwanza kuna unyongaji ulionekana leo. Kuna mbili za Soa zilikuwa zinaingia ndani kabisa, mchezaji kashaiona, lakini mwisho wa siku refa akasema sijaona kama ni penalty. Ile penalty sio penalty ile.
Chagamba ile ni penati. Ile ni penati clear kabisa, afu ni kadi ya njano.
Penalty ile.
Yaani unaweka penati Shamo afu unampa njano.
Na kadi ya njano.
Lakini Chagamba, kabla tujaanza kumlaumu Sasi kwa nini hajaweka penati.
Akibendera, yani kibendera wake. Kibendera wake.
Sikiliza, kabla tujamlaumu Sasi kwa nini hajaweka penati, tuanze kumlaumu huyo huyo Sasi eneo alokuwepo. Chagamba, sisi marefa wetu wengi sana wanachezesha kwa mazoea. Marefa wetu wengi sana wanachezesha kwa mazoea. Kwa sababu ule mpira ulivyopigwa, umeona sisi mabeki wetu walikuwa wawili. Alikuwa Shamo, alikuwa na Chemaloni. Na wote walikuwa na uwezo kuwini ule mpira. Lakini Soa kutokana najua kunusa hatari na ana nguvu na ana spidi, alipita pale kati kama kipanga.
Alijua tu.
Watu wakaja kumstukia kashapita.
Anamwangalia huyu hapa.
Umeona Chemaloni akaona hii nyekundu. Wewe nenda tu baba.
Sitaki.
Asha Mo akasema hapana.
Mimi naenda.
Sio kweli mimi naenda. Umeona alimgusa chini akamgusa na juu. Ushanielewa? Sasa muangalie sasa alikuwa eneo gani? Sasa alikuwa mbali sana na lile eneo. Umeona, lakini hata kama sasa alikuwa mbali, sikuna msaidizi wake alikuwepo karibu.
Yule alitakiwa afanye fanye hivi tuone.
Msaidizi wake vile vile naye
Akalimeza. Hapa iko hapa.
kibendera
Kinakaaga kwa huko.
La Familia.
Mmewanyonga.
Hatari sana, ubaya ubwela ule.
Miraji mmewanyonga.
Ubaya ubwela ule.
Mmewanyonga. Na so ile kuna
Sina neno. Alafu mwangalie sasa Sasi. Yaani Sasi kaogopa nikipuliza kipenga kuanzia mbali kama bwana nyanyuka kama anaanza mpira.
Tuondoke.
Atanivamia kuanzia mbali. Sasa alichokifanya kanaenda wale wakanamsikilizia ta.
Anaenda kuamua nini?
Sasa kipindi anaenda wale tempe inapungua.
Ndio.
Inapungua kufika pale anamwangalia Soa kama kutaka kumuita daktari aje kumcheki Soa.
Akamwangalia angalia akaona.
Soa kanyanyuka baada ya kuona maamuzi afanyiki, ushanyanyuka Kamara anza tondoke. Nikasema la familia imeisha hiyo. Lakini Chagamba hilo ni katika matukio matatu niliongea, mojawapo hilo. Umeona?
Lingine ni lipi?
Lingine Kevin Nasho, Kevin Nasho hakustahili kabisa kumaliza dakika 45 za kwanza.
Lakini leo Kevin National alikuwa anachezaje Miraji?
Chagamba Kevin Nasho leo anachokifanya hagongi sana. Ila alikuwa anaparamia kama anapanda mnazi.
Yaani hapo
Anakupiga Tanganyika jeki afu anakuja juu yake.
yaani si imeshindikana Tanganyika jeki na kuvaa sasa ni bebe.
Sio leo kwa sababu kuna moja aligonga akupewa kadi, akagonga ya pili akapewa kadi, akagonga ya tatu akaonywa ujue. Afu akaenda kugonga ya nne. Sijui unaelewa?
Kocha wake mjanja.
Sijui unaelewa? Yeye angemwacha kipindi cha pili dakika 10 tu za mwanzo Kevin Nasho mpira alikuwa amalize. Alikuwa amalize, ndio maana akaenda kumtoa huko vyumbani.
Amalizi.
Umeona hilo tukio la pili. Tukio la tatu, yani dakika za goli zimefanana na raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza dakika 40, dakika 41, dakika 42.
Alafu raundi ya pili lakini Miraji matatu.
Umeona matukio haya? Penati, kadi nyekundu ya Nasho na goli.
Lakini Miraji, hivi umejaribu kuifuatilia center back yako zile pacha mbili? Hivi umegundua sasa hivi akisinzia mmoja watu wanamsahau.
Hatari, mimi ndo nataka vile sasa.
Yaani sasa hivi Hamza
Mimi ndo nataka vile. Aliumia Chemaloni, umeona akaingia Shamo.
akacheza Hamza pamoja na Chamo.
Akaingia Shamo. Shamo akauasha sana. Umeona Chemaloni kapona akaanza kujitafuta. Hamza alikuwa majeraha.
Hamza akapiga chini, Chamo akasema mimi nitashika, aingie mwingine.
Umeona mechi mbili. Chemaloni anapiga mzigo yule pale, Chamo kawaka yule pale. Kwa hiyo sasa hivi Hamza anaenda kupigania namba. Ukubwa wa timu ndio unatakiwa hivyo Chagamba.
Lakini Miraji ukiangalia uchezaji wa Chamo
Sijui unanielewa Chagamba. Chagamba kwa leo mchezaji aliocheza vizuri Pilipili kama la peke yake.
basi
Basi Chagamba kipindi cha pili ndo chote, hakuna chochote tulichokifanya.
ili mradi muda uishe.
Oya, mimi nilipofika dakika 70 nilichukua tasbihi. Nikanashusha tu Allahu Akbar, subhanallah.
Kwamba bora dakika ziishe.
Bora ngoma liishe ibakie hiyo moja. Ilikuwa balaa.
Kuna ile ya mwishoni ile tena soa.
Oya, ikapigwa ngoma moja ndani mwanangu, so ile penalty nyingine ile.
Penalti ya pili.
Alafu sasa alikuwa pale pale.
Akasema
Ile alikuwa pale, alafu akaenda kumtolea macho kabisa. Wewe so nimekwambia nyanyuka. Oya, hapa labda upige mbali. Oya leo.
ukipiga mbali ndo goli.
Ukipiga mbali hapa kuna goli kama mimi nipo hapa.
Ila hizi za hizi tuzitaki hizi.
Simama tuondoke. Oya wewe leo ulikuwa hatari baba.
Sema Miraji.
Yaani baba leo, baba leo naitwa bora lawama kuliko fedhea.
Kikubwa unatakiwa ufahamu ya kwamba kama ulichokitaka kupitia NBC Premier League hujakipata, basi nenda CRDB tarehe 31. Hawa hawa wa leo wanakutana. Miraji, mchezo unaweza ukawa ukoje huu unaofuata? Maana mnakutana hivi hivi mlivyo.
Mimi naomba kwanza wachezaji wangu wapate muda wa kufanya mazoezi hata siku mbili.
Haupo huo.
Wapate hata siku mbili, yani kesho waondoke mapema jioni wafanye mazoezi. Umeona manake kesho tunazungumzia tarehe 29. Waondoke asubuhi jioni wafanye mazoezi. Ushanielewa? Afu tarehe 30 wafanye tena mazoezi. Umeona tarehe 31 wakienda kwenye presi wachezaji watulie, goma jioni linuke. At least kidogo kuna kitu tunaweza tukakipata. Chagamba leo huwezi ukamlaumu mchezaji yoyote wa Simba.
Hauwezi ukamlaumu.
Yoyote leo huwezi ukamlaumu.
25 28 fainali.
Sijui unanielewa? Alafu kumbuka ile ni fainali, alafu fainali yenyewe hatujacheza Benjamin Mkapa kusema mechi imeisha watu wanaenda kulala kwao.
Hapa watu kesho wanarudi nyumbani.
Alafu Chagamba watu wameenda kulala Zanzibar, kesho yake safari, wamerudi wamepamba mapumziko, presi mechi.
Hapana.
Wanafanya mazoezi muda gani? Chagamba, ile ni fainali kumbuka. Lazima utumie nguvu zaidi ya nguvu, na tumeiona ile fainali jinsi ilivyo. Kwa hiyo leo hakuna mchezaji yote anastahili kupewa lawama.
Alafu ni Singida Black Star.
Yaani leo wachezaji wamejitahidi, wamejitahidi, wamejitahidi kutetea pointi tatu. Umeona, ila Elisasi ndo alikuwa na makosa, umeona, ya mazoea marefa wetu hawa. Kwa sababu hakuna timu yoyote msimu huu wasiopata faida na marefa. Kama ipo ije hapa mara moja, mimi sijapata faida na marefa.
Nataka mnitafutie kwamba wewe ufaidika mara 6.
Tutashindana kwenye namba. Wewe kama utakuwa mechi 4, mimi mara 3, mimi mara 1, lakini wote tupo kwenye huo mzunguruko. Sijui unanielewa.
Ndio.
Leo Elisasi kawanyonga kweli Black Star. Umeona? Penalti 2. Elisasi umeona vile vile kawabeba Black Star kwa Kevin Nashon, kadi nyekundu ya halali ya wazi.
Ya wazi.
Umeona ile ya Soa ni 50-50 alomchezea Fabrice Ngoma. Unaweza ukampa njano, unaweza ukampa nyekundu.
Maamuzi yako tu, kwa sababu kwanza wote walikuwa hawaja control.
Yale ni maamuzi yako, ni busara lakini kwa Nasho faulo 4, ya kwanza kamuonya, ya pili kampa kadi, ya tatu kamuonya, ya nne litakuwa mpe kadi.
Walikuwa Miraji, tumesikia tetesi sana. Feisal Salum Feitoto. Mara anaenda huku leo asilimia zinapanda anaenda Simba, kesho zinapanda anaenda Yanga. Lakini hivi unaionaje hii saga inavyoendelea? Hii taarifa ya Fei kugombaniwa na vilabu vyote viwili, unaionaje?
Ni taarifa mzuri, ni taarifa mzuri kwa sababu Feisal Salum ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, mchezaji bora. Umeona, na katuonesha ubora wake alivyokuwa Yanga, alivyokuwa Azam. Abatishi anachokifanya anakijua, na kila mtu anahitaji kuwa na Fei. Kwa hiyo lazima mchezaji kama yule awe na tetesi kama hizo. Ni kweli Yanga wanamtaka, sisi tunamtaka, Azam mwenyewe wanataka kumbakisha. Umeona, Kaizer Chiefs vile vile wanamtaka. Sio, unaelewa? Usimwone Nabi kaja hapo ukajua labda anataka kwenda Kilimanjaro.
Anakuja kusalimia, anaenda kusalimia.
Nabi kaja kwa jambo la Faisali ujue. Watu mimi nawakumbusha, Nabi kaja kwa jambo la Faisali.
Na ana shida naye.
Umeona, kwa hiyo Faisali anatakiwa na timu hizi.
Nne.
Wenye wanaomiliki Faisali wanataka kummiliki zaidi.
Alipo kwenyewe
Kaizer Chiefs wanamtaka Fei.
kula na doto.
Kulala Doto wote tunamtaka Fei. Kwa hiyo Chagamba, kwa mchezaji kama Fei hizo tetesi ni kawaida. Lakini mwisho wa siku tutapata jibu lililokuwa kamili, Fei yupo wapi? Kwa sababu kila mtu kimsikiliza unaweza akasema Yanga tayari. Kila mtu kimsikiliza unasema Simba tayari.
Unasikia Simba tayari. Mara unasikia sasa kuna timu iko Rwanda sasa hivi imeongezeka.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa kwa tetesi kama hizo. Umeona, ni lazima kwa Fei. Lakini kwa mimi kama ndio namshauri Fei, huu ni mwaka kuja unyamani.
Lakini Miraji, mimi naona kama viongozi sawa, mimi nimekuelewa.
Chagamba, timu ina mavumba ile, tembelea upepo huo huo baba.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Eye.
Lakini sasa Miraji, mimi naona namna ambavyo Simba na Yanga wanavyomgombania mchezaji ni kama kuonyesha udhaifu kwenye timu zao za scouting. Mbona Simba msimu uliopita wametuletea wachezaji hata tulikuwa hatuwafahamu na wameperform?
Chagamba, unachokiongea ni kweli, lakini hauwezi ukasema ni udhaifu. Namba za Faisal yani zinakuumbua za kusema ni udhaifu kwa maskauti. Yule ni mchezaji mkubwa, lazima agombane, watu wagombane. Agombaniwe lazima, yule ni mchezaji mkubwa ujue. Unajua Chagamba, Faisal tunamchukulia poa kwa sababu ni Mzanzibari ujue.
Mzawa.
Mzawa, ndio maana tunamchukulia poa. Lakini yule Fei kama ngupo jina lake kama HK, kama Jean Charles Ahoua, ungesikia atakiwa Ubelgiji.
Ahua.
Mimi sinavyokuambia Chagamba, tunachukulia poa kwa sababu Fei anatoka Zanzibar, lakini mwanangu Fei shughuli nyingine ujue wewe.
Nimemsikia jana.
Fei shughuli nyingine, alafu kumbuka kabisa yule hana injury za kijingajinga yule.
Ndio.
Sijui wiki 3 wiki 4 Fei hana ujue. Angalia toka alivyokuwa Yanga, hajawahi kuumia miezi miwili au mitatu mpaka nakuja Azam msimu wa pili huu. Hujawahi kusikia Fei ana injury ya wiki 2 au wiki 3. Ukimwona mchezaji kama yule Chagamba, hiyo ujue hiyo ipo kwenye umri sahihi, afu jua hilo jiwe ndio unatakiwa ndo muda huo huo ulitumie.
Yuko kwenye umri sahihi.
Fei jiwe ujue. Wewe pale una Fei pale una mabulu. Ha, una Oscar Kabwit, una Elia Mpanzu. Hiyo na National Ahli hiyo wewe.
Kabwiti. Wewe Kabwiti.
Hiyo nusu finali tunaisaka finali hiyo. Champions League hiyo.
Msimu ujao.
Hapo una Faisal mtoto mbele una mabulu. Una Oscar Kabwit, una Elia Mpanzu hapo chini sikwambii. Hapo chini sikwambii kuna mwanamume huyo anatoka Ghana huyo. Chini hapo shimoni kwenye namba Fabrice Ngoma. Alafu hapa chini hapo namkuta Yusuf Kagoma ndo kanuna. Oya, hatari hiyo gamba hiyo. Hiyo na national hiyo.
Sawa,
Sijui unanielewa? Hiyo goma limepigwa Cairo, ametuchukua goli moja, alafu goma linapigwa Benjamin Mkapa hiyo. Sijui unanielewa?
nakuelewa.
Tunatakiwa tuvue alafu tuveshe.
Alafu Faisal Salum kama mechi haijaanza anakuja kutupiga makofi afu anatufanyia hivi hapa. Ogopa sana wachezaji kama wale, wao na uhakika kitu wakukufanyia hapa. Wale wana vitu kichwani yani vinawaendesha. Unajua Chagamba, kuna wachezaji wengine, unajua kwa nini Simba kaingia fainali? Takwambia nyuma pazia.
Asilimia nyingi za Fei ziko upande mwingine, hata sio
Kuna watu ukiwamiliki, hizi fainali kwako zitakuwa kama vile kwenye maiki ya Chagamba tu.
Kama namba yake mnayo mumuulize kwamba wachezaji huyu anayetoka Ghana mimi namfahamu. Ila nyie anajua hamjamfahamu na siruhusi kumtaja.
Oni hiyo.
Huyu anakaa shimoni hapa kwa Fabrice Ngoma, ngoma kubwa, kwa ngoma kubwa.
Fabrice Ngoma chini unamkuta Yusuf Kagoma, winga una Oscar Kabwit, winga una Elie Mpanzu.
Kaka.
Una Mabulu afu pale juu una Faisal Salum Toto. Oh, hiyo Benjamin Mkapa afu King Faida kashaturusha hapo. Ni wale wale ndo wana Simba tunatakiwa tuvue afu tuveshe. Hatari.
Nilikuwa na Miraji mara moja kwenye kuizungumzia soka kama vile ambavyo tulikuwa tunafanya kila siku, ya kwamba Touchline inakujia kwako kwa udhamini mkubwa wa MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGen, ambao hawa wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam pale Victoria Place, barabara Bagamoyo floor namba 1 pale. Lakini kupitia namba hii unaweza kupiga kupata elimu juu ya bima, lakini vile vile maulizo yote tumia namba hiyo hapo, bila kusahau kwamba ukitaka kukata bima kwa urahisi zaidi, scan QR code hii hapa na unaweza kupata bima yako yote kati ya hizo ambazo nimezitaja. Lakini usisahau kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, kazi yao kubwa kufanya kazi masaa 24 wakupe bima katika muda ambao wewe unauhitaji. Lakini usisahau kwamba Kauga Kanzu Classic, huyu bwana huyu anakupambia maharusi wa kiume peke yake pamoja na kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu. Yeye makao yake makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utampata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Tunawakumbusha familia, mlihitaji tushirikiane kwenda kutoa kwa watoto yatima, na sisi tumewaletea mapema kabisa kama vile ambavyo wote mliomba. Mapema kabisa, bado ni mwezi wa 5 mwishoni mwishoni, na mwezi wa 7 tunatakiwa tufike huko, na nambari kwa ajili ya mchango ni 0769434967. Jina linakuja Miraji Hamisi mara moja. Na ukumbuke ya kwamba sio pesa taslim peke yake, chochote ambacho kinatumika kwa watoto yatima ama kwa matumizi ya binadamu yoyote yule tunakipokea. Miraji, una salamu nikafunge?
Asalamu tu kutoka kwa familia. Hassan Idi Aogo anaumwa. Kwa hiyo familia tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, bado yupo kitandani.
Miraji ndio.
Mikidadi Omar Mikidadi anakusalimia leo, nimepiga naye sana story brother Miki. Manu kiungo fundi wa mpira.
Ampotea.
Anaambia bwana, amwambie Chagamba, Simba umejitahidi. Tumeenjoy ile finali, dunia imeona, ipo Japan wameona kama
Chinja.
tunaletwa ubaya ubwela hapo hapo nyumbani.
Bwana,
Hassan Idi Aogwa, ugua pole my brother. Mungu atakufanyia wepesi, utanyanyuka, utaendelea na majukumu yako.
shukran sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Miraji mara moja kwenye kilichotokea NBC. Kama hujaridhika nacho kisubirie CRDB tarehe 31. Shukran sana.